Gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado amejitenga na madai kwamba anajihusisha katika ufisadi kwenye serikali yake. Akizungumza katika kanisa Katoliki katika eneo la Kitere, Gavana Obado aliyekuwa ameandamana na viongozi kutoka mrengo wa ODM alikanusha madai ya ufisadi dhidi yake. Aidha, majadiliano ya kufutilia mbali sheria ya Oktoba mosi iliyowekwa na Benki Kuu kuhusiana na utapeli wa shilingi 1,000 ulitiliwa mkazo kupunguzwa ili kuweza kukabiliana na wafisadi waliokithiri humu nchini.
I'm not corrupt, and if there's anything I've stolen, I would like to be shown or to be told that wewe kama bado umeiba hii na hii. Lakini kutafuta makosa kwangu, kusema ya kwamba ati bado mnatafuta hata makosa kidogo ili nipelekwe naye mbele, hiyo ni makosa. That is malice of the highest order. We should be very, very objective if we want to win the war on corruption.
We want a high voltage fight against grand corruption, that we see people who are the brains behind corruption in this country being taken to court and prosecuted, a properly investigated case, because in Kenya you have a lot of cases which are not properly investigated.
In fact, I want to ask the president, why October 1st? Let this thing be implemented from July 1st, 1 month. Watu warudishe pesa. Na utuambie hiyo pesa yote milioni na mamilioni umetoa wapi?